3 mpaka 4 bila kulipa kwa mwezi, naweza ikabidi ile pesa imefika shilingi 200,000. Tukajifunza ili tuweze kuwa na uchumi imara, tuepuke mikopo isiyokuwa ya lazima. Ipo mikopo ya lazima, lakini mikopo isiyokuwa ya lazima iepuke na uikimbie, ni kwa ajili ya maslahi ya familia. Tunakubaliana hapa, wako watu wengi ambao wamepoteza mali walizozikusanya kwa sababu ya uzembe wa mikopo. Mama amekopa, baba hajui, jamaa wamekuja wamechukua vitu ndani wameondoka. Ni madhara kwa familia. Baba amekopa, mama hajui, inawezekana au wote wanajua, lakini wanakuja wanauza nyumba. Waathirika wakubwa wa mambo haya ni familia, watoto wasiokuwa na hatia ambao wameingizwa katika matatizo wasiyotarajia. Lakini kuna kesi moja iliripotiwa juzi Arusha. Hawa watu wanaokopesha sasa kwa Arusha na Kilimanjaro, kinachofanyika wale wakopeshaji wenyewe wanakopesha pesa nyingi. Kwa hiyo unaweza kusema bwana, nakopa shilingi milioni labda 40. Kwa wanachokifanya wanakukopesha ile pesa. Ukikopa ile pesa unaweka dhamana. Unaweza kuweka dhamana gari au nyumba au kiwanja. Kwa hiyo wanachokifanya lile wimbi la wale watu wamefahamika. Ukishaweka ile dhamana, wanarudi wanakuja wanakutafuta. Wakikutafuta kabla hujaanza marejesho wanakuua. Kwa hiyo wakikuua haujarejesha, wanachokifanya ile pesa wamekupatia, wanaenda wanachukua nyumba, wanachukua na kiwanja, imeisha. Kwa sababu hutaweza kurejesha. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo vinafanyika kwa sababu ya mikopo hii ambayo kwa kweli tunaikopa, ambayo inatuletea matatizo kwa ajili ya katika familia zetu. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuweka akiba katika nyakati ambazo zitakuwa ambazo sio za kudhania. Zinapokuwa zimetokea, tusaidie tuweke akiba. Punguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Weka bajeti yako vizuri kwa ajili ya matumizi yako ya kila siku. Mungu atusaidie, ni kwa ajili ya Mungu. Acheni tuache uvivu, tuwachunguze chungu. Kama wanaweza na sisi tunaweza. Chungu anaweza na sisi tunaweza. Mungu abariki sana. Niwatakie kila la heri. Njooni kesho kwa ajili ya somo la kazi, mwendelezo wa malezi na uchumi. Bariki sana.